Mimi naitwa Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS. Tuna miradi mingi ambayo tunaendelea kuitekeleza ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutoa fedha katika miradi mingi strategic. Katika miradi hiyo ya kimkakati, moja ya mradi mkubwa wa kimkakati unaotekelezwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kupitia TANROADS ni ujenzi wa daraja la Kigongo hadi Busisi lenye urefu wa kilomita 3 pamoja na barabara zake za kuunganisha zenye urefu wa kilomita 1.66. Katika mradi huo ujenzi ulianza mwaka 2020, mkataba ulisainiwa mwaka 2019, ambapo ujenzi huo mpaka sasa umefikia asilimia 75. Plani yake ilikuwa ifikie asilimia 89 mpaka sasa, lakini kama unavyojua kuplani ni kupredict, unakaa kwenye meza una plani kwamba nitafanya hivi na hivi, lakini na kwa ule uhalisia unavyoenda kutekeleza wakati mwingine unatofautiana, lakini tunapenda tuende na plani hiyo hiyo mpaka tuweze kufikia ile plani tuliyokuwa tumeplani, tuweze kukamilisha mradi kama ulivyopangwa, ambapo umepangwa kukamilika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024, yani mwakani. Sasa kwa miradi hiyo strategic ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa fedha nyingi za kutosha kuweza kutekeleza miradi hiyo, amepanga atembelee na kukagua mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi tarehe 14, tarehe 14 itakayokuwa Jumatano wiki ijayo. Kwa hiyo atatembelea na kukagua huko. Walikuwa napenda tu kuambia Watanzania kwamba basi washiriki pamoja na Mheshimiwa Rais atakavyokuwa anatembelea pale, nao waweze kuwepo kuona maendeleo makubwa yanayofanyika pale kwenye daraja na mpaka hapo limefikia sasa, mpaka Mheshimiwa Rais ameona kwamba ni vema pia aende akatembelee akague. Daraja hilo lina gharama nyingi, linafika shilingi bilioni 716 ukijumlisha na mambo ya kufidia na mambo ya usimamizi na ujenzi wenyewe, mradi ule una jumla ya gharama ya shilingi bilioni 716. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atatembelea tarehe 14, atakuwa pale. Daraja hilo limefikia asilimia 75. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba anapokuja kutembelea anatupa moyo, anawapa moyo na watekelezaji wa pale ili mradi huo uendelee kutekelezwa kwa kasi na kuweza kukamilika, pamoja na kwamba anaendelea kutoa fedha kwa wakati kabisa, fedha zinatolewa, mradi unaendelea vizuri. Kwa hiyo lengo kubwa hapa kwa kweli ni kuomba Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais atatembelea pale, basi hasa wale wa kanda ya Ziwa na wengine nchi nzima watakaopenda kuwepo pale wajionee maendeleo ya ujenzi wa daraja lile, basi na wenyewe wawepo. Lile daraja ni la Watanzania wote, yeyote atapita pale. Watu wa kanda ya Ziwa waweko pale na Watanzania wote kwa ujumla wanaopenda kuwepo pale, basi siku atakapotembelea Mheshimiwa Rais atafika pale asubuhi, basi waweze kuwepo kumpokea Mheshimiwa Rais na washiriki naye katika kuangalia maendeleo ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Daraja hilo mpaka sasa limefikia asilimia 75. Plani ilikuwa sasa hivi liwe asilimia 89.51, lakini imechelewa, imerudi nyuma. Kama nilivyosema, kuplani ni kama vile kupredict. Kwa hiyo planning ilikuwa kwamba umekaa mezani umeplan utafanya hiki, lakini hali unayokutana nayo kule site inakuwa tofauti. Kwa mfano, yalikuja kujitokeza masuala ya COVID, yalikuja kujitokeza masuala ya utekelezaji tu pale chini, kukutana kwamba mwamba ulikuwa uko juu sana tofauti na ilivyofikiriwa. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa vilijitokeza, lakini hivyo vyote tunapambana kuhakikisha kwamba ile slippage, yani kule kupungua ambako kumepungua kama asilimia kama karibia 15, basi ziweze kufidiwa ili mradi ukamilike kwa wakati.